Uwezeshaji unaokwenda kukifanya chuo hiki tawi la Songea, tawi la Ruvuma, chuo cha uhasibu Arusha tawi la Ruvuma, unawezeshwa kwa fedha nyingi ambazo ni za mkopo, lakini ambazo imempendeza Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Elimu, na nawapongeza sana Wizara ya Elimu kwa ushirikiano wao na mkoa wa Ruvuma, tukaweze kujengewa chuo kikubwa chenye uwezo wa kuwa na wanafunzi zaidi ya 4,000 katika mkoa wetu wa Ruvuma. Haijawahi kutokea, lakini inatokea kwa sababu ya hayo mawili niliyoyasema. Kwa Wanaruvuma ni waombe na kuwarai, tuendelee na mshikamano, tuendelee na kusikilizana na kuhakikisha sote tunaweka mikono kwenye maendeleo yetu chanya. Mkoa wetu umebarikiwa sana, ni mkoa wa kilimo, lakini pia unazidi kufunguka kwa fursa za biashara, na uwepo wa chuo cha uhasibu Arusha tawi la Songea Ruvuma sio tu fursa ya elimu kwa vijana wetu, ni fursa nyingine kubwa ya kuongeza kipato kwa biashara. Ninapongeza sana Mstahiki Meya, Mheshimiwa DC, lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti kwa mwitikio wenu wa haraka wa kuona namna tunavyohitaji kukimbia haraka. Tumejadiliana, tukatenga ardhi, tukapima, na ndani ya muda mfupi taasisi zinazohusika na uwezeshaji wa umeme TANESCO nawapongeza sana, wamekimbia kuleta huduma, lakini maji nayo pia SUWASA amewahi akaleta maji. Kwenye hili ni lazima tupongeze wote kwenye nia njema. Hongera sana mkurugenzi kwa kutambua strategic need. Viwanja vimepimwa haraka sana kulizunguka eneo. Hiyo ndiyo namna ya kutambua fursa na tuzitumie, Wanaruvuma wenzangu, tukakilinde chuo kile, watoto wetu watasoma, lakini ni nafasi ya kupanua na wigo wa ajira na kujiajiri binafsi.
Ni makamu mwenyekiti wa baraza la uongozi la chuo cha uhasibu Arusha. Sisi kama baraza la chuo ni kwamba tunataka kuwataarifu wananchi wa mkoa wa Ruvuma na mikoa ya jirani kwamba sisi tumeshajiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba chuo kinaanza mwaka wa fedha unaoanza kwa ajili ya kudahili wanafunzi na kuchukua wanafunzi wengi zaidi. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia wananchi, tunawakaribisha sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanadahiliwa, wanaanza masomo haraka iwezekanavyo, na tunataka tuwaahidi kwamba tutatoa huduma ambazo ni za daraja la kwanza kama tunavyotoa kwenye kampasi zingine za Arusha, ya Babati, Dar es Salaam.
Mkoa wa Ruvuma kuna idadi kubwa sana ya watoto ambao wanamaliza 5 na 6, wengine wanamaliza form 4. Sasa hakuna chuo, wote wanaelekea Dar es Salaam, wengine wanaenda Mwanza, wengine wanakuja Arusha, ni mbali mno. Lakini uongozi mzuri uliotukuka, mkuu wa mkoa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan wameliona hilo na kupendekeza chuo cha uhasibu kiwe na branch yake hapa. Kwa hiyo tunashirikiana na ngazi ya mkoa, tunashirikiana na mkurugenzi wa mkoa na vyama vyote vya kisiasa, chama tawala ambacho kimekuwa mstari wa mbele kutusaidia kuhakikisha kwamba tunajenga chuo chetu hapa. Na sasa hivi tulichovifanya mpaka sasa hivi tulichokifanya, tumefanya mambo makubwa ikiwemo ni mambo ya technical reports zimeshaandaliwa, architectural design, structural design, zote zimeshaandaliwa.